Thamarat TV tukizungumzia Baitulhalaal tunamzungumzia Saidi Musa Huraira, tukiwa pia tunaadhimisha mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa Baitulhalaal. Kuna mengi ambayo tunataka kuweza kuyafahamu kutoka kwake Saidi Musa Huraira ambaye ni mwanzilishi lakini pia ni mwendeshaji wa event hizi za Baitulhalaal tangu mwezi wa kwanza 2019 mpaka sasa hivi mwezi wa 12 tarehe 31 2019 anakuja kukamilisha mwaka mmoja na kuweza kuadhimisha. Said Musa Huraira, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako?
Hongera kwanza kwa hatua hii ambayo umefikia mpaka sasa hivi.
Shukran sana, shukran sana.
Lakini pia nikupongeze kwa kupendeza, sijui nani kakupendezesha.
Nimependezeshwa na kanzu zetu BS Designers TZ wako Ilala pale wakina Balian na Soud Al Sawafi, kazi kubwa ya muonekano wa Kiomani.
Naiona bwana.
Kweli kweli kweli.
Kuna mtu ambaye nimemuona bwana, nimezunguka kote lakini sijamuona mtu ambaye kapiga vitu kama hivi.
Kwa sababu hunipendelea wao.
Au umewaangalia kwanza ndio ukaenda ukavaa bwana?
Wao wenyewe hunipendelea wakajua nini nataka wakanivisha.
Hongera sana kwanza, nimetangulia kuambia kuwa kwa kuweza kutimiza mwaka mmoja tangu Baitulhalaal. Kwanza turudi nyuma tu historia ya Baitulhalaal kidogo, idea ilitokea wapi na mpaka sasa hivi tumetimiza mwaka mmoja?
Idea ilitokana na sababu zetu ambazo tunaona kwenye jamii yetu mambo mengi yamekuwa ya shari, mambo mengi yamekuwa mabaya mabaya, kuna miziki, kuna mambo mengi mabaya. Kwa hiyo ikaja fikra ya kuwaita watu kwenye halal, sawa? Na unapoita watu kwenye halal unawapelekea kwenda kwenye thawabu. Kwa maana hiyo ndo maana tukaandaa hafla hii ya Baitulhalaal, kwa maana nyumba ya halal, kuwaita watu kuingia kwenye nyumba ya halal ambapo ndani yake kuna watu wanaamrishana mema na kukatazana mabaya. Ndio.
Kwa hiyo idea ilitokea hapo.
Ndio, ndio.
Mpaka sasa hivi kuna mafanikio gani ndani ya Baitulhalaal mwaka mmoja huu sasa hivi? Hii ni ya 7 nadhani.
Mafanikio kwanza, kama unavyoona bado tunaendelea kufanya, tunapewa pumzi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamshukuru. Na pia umeona kuwa kuna ongezeko la waimbaji wengi ambao wanatamani kuja kwenye hafla, wanatamani kuja kuingia kwenye kasida. Kwa hiyo hiyo ni sababu tosha, ni mafanikio tosha kuyaelezea kwa watu, na pia waimbaji wengi kutoka nje sehemu mbalimbali wanakuja hapa.
Challenges sasa, yani unapata changamoto gani mwaka mzima huu? Kuna changamoto gani ambazo unaona kabisa kila nikijaribu kufanya kuweza kuinua Baitulhalaal kuna kitu kinanirudisha nyuma hivi? Changamoto ni zipi kubwa?
Changamoto ni nyingi kwa sababu unajua mambo yetu yanakuwa yana ukakasi kidogo na pia uwezeshwaji. Kwa hiyo changamoto bado ni nyingi, japokuwa tunajaribu kupambana pambana ili tuweze kusogea, lakini tunataraji inshallah mambo yatakuwa sawa mbeleni.
Mapokezi yamekuwaje tangu Baitulhalaal ya kwanza mpaka sasa hivi? Watu wameipokeaje? Tukizungumzia mashabiki lakini pia wasanii wenzako wamepokeaje Baitulhalaal?
Nashukuru kwamba watu wameipokea vizuri kwa kama unavyoona, na watu wamekuwa wanaifahamu hafla hii, japokuwa bado tunahitaji sana nguvu, tunahitaji sana kupush, tunahitaji sana kusogea ili tuweze kufika kwenye jamii. Ushanielewa? Kwa hiyo tunashukuru kwamba mapokezi yamekuwa mazuri na watu wameipokea. Tunataraji inshallah mbeleni kuwa na mapokezi mazuri zaidi.
Tutegemee nini sasa? Tumetoka 2019, 2020, tutegemee nini mbeleni?
Tunachotakiwa kutegemea ni mambo mazuri kwenye Baitulhalaal. Tunajipanga kwa ajili ya kuyafanya mambo mazuri, kuwafanya watu wafurahi, kuwafanya watu waje kuenjoy. Kwa hiyo hayo ni matarajio kwenye mwaka 2020 inshallah.
Baitulhalaal hii ya maadhimisho mwaka mmoja imefanikiwa kwa asilimia ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa imefanikiwa kwa asilimia 80 mpaka sasa. Kwa hiyo bado tunajaribu kufanya vitu ambavyo vitawezesha kuisogeza hafla. Ushanielewa? Kwa maana hiyo changamoto bado ni nyingi na tunajaribu kupambana nazo ili tuweze kutoboa, tuweze kufika inshallah.
Tuachane sasa na Baitulhalaal kiuimbaji. 2019 kwako imekuwaje?
2019 kwangu ni mzuri kwa sababu ni mwaka ambao nimefanya kazi zangu nyingi, mwaka ambao kazi zangu zimepokelewa vizuri, na nataraji inshallah mwaka 2020 watu wazidi kunipokea na wazidi kunielewa.
Bandika bandua zile bwana, leo hiki, leo kaswida hii, leo kaswida hii. Nini maana yake?
Mimi ni mwimbaji na ndio kazi yangu. Kwa maana hiyo ni lazima nitoe kazi kila siku.
Au ni dhihirisho kuwa Huraira na uwezo?
Hapana, ni kazi yangu, kwa maana ni lazima kila siku niishi, ni lazima kila siku nitoe kazi ili watu wapate kunisikia na watu waweze kupata ujumbe na waweze kuelimika pia.
Kuna watu ambao hawaamini kuwa kaswida unaweza ukaifanya sehemu ya maisha yako, yani ikawa ndo Okay, mimi nategemea kaswida katika maisha yangu. Unawaambiaje?
Mimi nafanya kasida kwa ajili ya kuwaelimisha watu kwa maisha. Allah ndiye mpangaji, ndiye mtu, ndiye ambaye anaweza akakusababishia wewe, bwana, umepata hiki kupitia njia hii, umepata hiki kupitia njia hii. Kwa maana kila kitu kinawezekana katika maisha. Kuna mtu anatoka kwa ajili ya kuota makopo tu, unaweza ukashangaa. Au kuna mtu anatoka anajenga kwa ajili ya cherehani tu kuzungusha miguu. Kwa hiyo
Manake kaswida katika shughuli zako, katika harakati zako umeipa asilimia ngapi?
100%. Kasida kwangu mimi ni 100%. Nyingine kuanzia 101 ndio vitu vingine.
Ushauri wako sasa kwa wasanii, kwa sababu tumepata malalamiko bwana, basi tunatamani kuhudhuria Baitulhalaal. Hivi kweli umewasustain watu wote, yani umewaridhisha wasanii wote ambao wanatamani?
Hatuwezi kuwaridhisha watu wote, hatuwezi, kwa sababu ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe analaumiwa. Kwa hiyo hatuwezi kuwaridhisha watu wote. Tunajaribu kwenda na hali na muda na vile ambavyo tunaweza kufanya. Kwa hiyo watu watakuwa wanakuja, kwa sababu Baitulhalaal sio leo tu, iko kila siku yaishi, kila baada ya miezi miwili tunakutana.
Wito wako sasa ni upi kwa wasanii wenzako, kwa wadau ambao ni wadau wa kaswida, kuna wito gani?
Watu waweze kufika sana kwenye events kama hizi. Hizi ni events zetu sisi za kujidai, ni events ambazo tunaweza tukaja tukawaonyesha watu kwamba sisi tunazo events zetu, tunayo mambo yetu ya kwenda kufurahi. Kwa hiyo ni event ambayo mtu hatakiwi kubaki nyumbani akishasikia event kama hii.
Balaa gani ambalo unaenda kulifanya ndani leo?
Mambo mengi mazuri. Hii unavyoona ni black, white, silver. Kwa hiyo mchanganyo huu una mambo mengi.
Hebu tupe ladha kidogo kile ambacho watu wataenda kukipata ndani bwana Huraira.
Hebu acha ukali basi, huyo ni mkeo wa halali, mteweze kila hali, mutafurahi daima. Ndani tunaenda kuhusiana, tuache ukali
Bandika bandua hiyo.
sana sana, habaki mtu nyumbani. Hii ndio slogan yetu kwamba lazima tutaweka bandika bandua na asibaki mtu nyumbani.
Nikushukuru sana Said Musa Huraira kwa wakati wako.